Hata uchumi wa taifa letu. Uturehemu dhambi tumetenda katika familia zetu. Kuna uzinzi, kuna uasherati, kuna giza, hata katika kuabudu miungu wengine. Tunakuomba Mungu, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Utukumbuke asubuhi ya leo na uturehemu. Tunatubu pia kwa ajili ya kanisa, kwa sababu Jehova umetuweka kama kanisa kuwa sauti yako, lakini Bwana tumeanguka mtihani huo. Uturehemu kama viongozi, kama wachungaji na kama kanisa nzima la mwili wa Kristo, kwa sababu tumekuwa vile Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, tumekuwa kama mbwa ambao hawabweki. E Bwana Mungu wa utukufu, tunatubu kwa sababu Jehova ya wafanyabiashara, dhambi za kibiashara za kutumia scales ambazo si za haki. Tunaomba rehema zako, utusamehe hata dhambi za viongozi katika serikali, utusamehe katika maasi, utusamehe katika kutokaa katika utauwa. Na hata siku ya leo Mungu wa umilele, ututembelee, uingilie kati mambo ya taifa letu na utubariki katika jina la Yesu. Jehova, tunakataa hali ya kuabudu miungu mingine. Tunakataa hata spirit of Antichrist over our nation. Tunakataa hali ya kuinulia sanamu katika nchi hii, katika bunge letu, katika serikali kuu, katika sub county, katika shule zetu, katika chumi zetu. Tunakataa tukisema kwamba Mungu, tutakuabudu wewe pekee kama Mungu mkuu, Mungu wa Israeli. Tunaomba baraka juu ya taifa la Kenya, baraka juu ya serikali, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na naibu wake na viongozi, mawaziri na mabunge na mahakama. Tunaomba baraka zako na utukufu wa jina lako ukatushukie kama nchi hii. Jehova, umesema katika jina la Yesu kwamba Mungu, hata kipindi cha korona kinapopita, utabariki tena uchumi wa taifa letu, ubariki viwanda zetu, uinue tena biashara zetu, hata zile biashara ndogo ndogo za SMEs, uinue hata zile biashara kubwa kubwa, ili Mungu watu wako wasipungukiwe hata kidogo, wasikose hata mkate kwa ajili ya watoto wao. E Bwana Mungu wa milele, usimame pamoja nasi, utufunike kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Tunakataa ajali over our highways, juu ya anga la nchi hii, juu hata ya maji, katika jina la Yesu. Tunakataa premature death over our nation. Tunakataa the spirit of confusion over this nation. Kwamba Mungu, hekima ambayo itatawala katika nchi hii iwe ni hekima inayotoka kwako, wala si hekima ya dunia hii. Tunakulilia e Bwana asubuhi ya leo ya kwamba utubariki kwa utukufu wa jina lako, utubariki kwa sababu sisi ni wako, sisi ndio kondoo wa malisho yako. Ubariki mashamba yetu ili tuwe na mavuno maradufu zaidi ya miaka mingine. Ubariki hata shule zetu, ubariki hata na vyuo, ubariki hata na tourism, utalii, ubariki sekta zote za taifa za Kenya, ubariki hata ulingo wa kisiasa. Tunaombea hata uchaguzi wa 2022, hata wa 2027, hata wa 2032. Tunajua kwamba Mungu, the heart of the king is in the arms of the Lord. Tunajua kwamba mioyo ya wafalme haiwezi kukushinda. Ndio maana wewe utaielekeza popote upendapo. Utatupa wafalme watakaoongoza, utatupa watu watakaoongoza katika nchi hii na kutakuwa na amani. Uinuliwe Jehova, upewe sifa. Bariki jamii zetu katika nchi ya Kenya, bariki nchi yetu kwa utukufu wa jina lako. Bariki kila pembe ya nchi hii, hata maeneo yaliyo kavu, utubariki, utubariki unapotuondolea hata janga la magaidi, kwa sababu wewe ni Bwana. Tazama asubuhi ya leo Jehova, pia tunakumbuka nchi ya Marekani ambapo wanajiandaa kwa uchaguzi. Tunawaombea katika jina la Yesu ya kwamba wabariki hata watakaoshindwa, wape roho ya kukubali matokeo na kuthibitisha taifa hilo sawasawa na mapenzi yako. Uwabariki watu wako wanaokaa pale Israeli. Zaburi 122 Lao katika jina la Yesu. Sunday school na walimu tunawapatia nafasi hii kuelekea katika madarasa yetu katika jina la Yesu. Walimu wenyewe wako. Oh, Sunday school wako wapi? Sunday school waelekee darasa lao tafadhali katika jina la Yesu. Pamoja na walimu wao in Jesus name. Haleluya. Kwaya tujipange. Tujipange tuokoe muda. Asante watoto wanapoelekea pamoja na walimu wao. Mungu aweze kuwabariki. Amen. Kwaya.
Serikalini, Mungu wape macho ya roho, wape macho ya roho kidogo, ili wapate kujua wewe ndio Mungu mwenye dunia hii. Mungu onekana, tutembelee Bwana makanisani kwetu, tunakuhitaji Bwana. Hatuwezi Jehova, hatuwezi Mungu, hatuwezi Bwana, bila wewe Bwana sisi hatuwezi, hatuwezi Jehova, hatuwezi, sisi sio kitu. Mungu wa majeshi onekana, hatuwezi Bwana, hatuwezi Mungu, hatuwezi Bwana, hatuwezi Jehova, tunakuhitaji Bwana, hatuwezi Bwana. Angalia pengo la korona limekumba nchi yetu, tumefanya akili zetu lakini tumeshindwa. Mungu wa majeshi onekana, onekana Bwana juu ya taifa letu. Hatuwezi Bwana, hatuwezi Jehova, hatuwezi Bwana, hatuwezi Jehova. Angalia watoto mitaani wanahangaika, hawana msaada Bwana. Tunakuhitaji Bwana, onekane juu ya taifa letu. Tembelea Bwana maskini wanahangaika, wana chakula. Mungu wa majeshi aonekanie. Onekana Bwana, onekana Bwana, leta amani katika taifa letu, leta amani katika kanisa. Mungu wa majeshi, tunakuhitaji, bila wewe sisi hatuwezi. Asante Bwana, maana machozi haya yamemwagika mezani pako. Asante.
Basi tuwapigie makofi choir. Let's still appreciate them. Thank you, thank you very much, choir. Asante kwa wimbo ambaye umeweza kutukuza Mungu, na vile pastor wetu Missionary Shikanga alikuwa amesema hapo awali, siku ya leo ni kuombea nchi yetu. Asante kwa huo wimbo ambayo ilikuwa ni kuombea taifa, na ya pili ambaye imetuhimiza ya kwamba tuwe tayari kumtumikia Bwana. Kwa hivyo nataka kuwashukuru, asante kwaya. Umeona vile wameng'ara, si ndio? Na umeona hakuna umri, sio? So leo nilikuwa najaribu kuangalia, lakini baadaye nikajua hawa sikuwa nimewatambua kwanza. Kwa hivyo tunashukuru kwaya, may God bless you. Muendelee na kumtumikia Bwana kwa ajili ya wimbo. Wakati huu ni wakati ambao wakaribisha wageni. Kama kanisa la Chebisas tunapenda wageni, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuungana pamoja nasi, naomba uweze kusimama tuweze kukutambua. Kama wewe ni mgeni mara yako ya kwanza, naomba ya kwamba uweze kusimama. Asante, mwapige makofi. Appreciate them as they stand. Kuna mwingine mahali? Oh, asante. Thank you, thank you, thank you, thank you. Appreciate them as they stand. Just stand. Bado muweze kusimama popote mlipo, simameni. Kanisa tuweze kuwapigia makofi. Najua wakati ule mwingine tulikuwa tunasema tusalimiane, lakini hiyo ilikatazwa. Kwa hivyo kwa wageni tunawapenda kama kanisa la AIC Chebisas, tunasema kwamba karibu tena, na tunasema asante kwa kuchagua kanisa hili letu la AIC Chebisas. Ujisikie uko katika Bwana, na tunaomba ya kwamba itakapofika baada ya kumaliza ibada, tunaomba ya kwamba muweze kuingia ofisi pale, muweze kuonana na pasta wetu. Karibuni sana, na tunasema may this church be your church and may God bless you. Asante. Ya pili, nimeambiwa nikaribisha mnenaji, najua saa imeenda, na mimi napenda wimbo, although I'm not a very good choir master or a choir member, lakini nataka tu tukuwe na pambio ya kuweza kukaribisha mnenaji siku ya leo, na najua anapojiandaa, naomba ya kwamba tutaweza kusimama. Lakini kabla ya hayo, kuna tangazo moja tu ambayo karibu nisahau, ya kwamba mnajua tangu mwezi wa tatu mpaka wakati kama huu tunakuwa na ratiba kama kanisa la AIC kuweza kutembelea wachungaji wetu, na uwanga ni mara mbili kwa mwaka, mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Na kwa sababu ya mambo ambayo mnaoelewa ni kwamba hatungeweza mwezi wa 6 kwa sababu sisi wote tulikuwa tunapitia changa fulani, lakini wakati huu tunatangaziwa ya kwamba tutakuwa na Pastors Day tarehe 11 mwezi wa 8. Ninaomba kanisa, kama vile tumekuwa tukifanya za our tradition, ya kwamba tuweze kujiandaa ili itakapofika tarehe 11 mwezi moja kuanzia leo tuweze kuwatembelea wachungaji wetu. Tutawaeleza next week the way we normally do, kama wamama, wazee na vijana, ili tuweze nao pia tuweze kuwatembelea wachungaji wetu. Kwa hivyo tuzidi kuomba na tuweze kujitoa, na najua kwamba tutaweza. Pambia moja, karibisha mnenaji. Tusimame, stand, stand.
Na ningependa kuchukua fursa hii kukukaribisha yule ambaye ni mgeni na yule ambaye ni mwenyeji katika jina la Yesu Kristo. Karibu na ujihisi miguuni pa Yesu. Asante sana kwa kujiunga pamoja nasi. Asante kwa kwaya, warembo na watanashati wa kwaya. Wacha style iendelee kukua hiyo hiyo katika jina la Yesu Kristo. Makofi kwa kwaya tafadhali. Kumbe nilikuwa bado nimevalia mask, na tafadhali tuvalie mask na iweze kuwa vizuri. Kwa hivyo mimi nimeruhusiwa in the next 20 to 30 minutes napozungumza hapa mbele naweza ondoa mask kidogo, lakini kwako wewe hakikisha umevalia mask kwa sababu for the record kamera inatembea na huwezi jua kamera itafika wapi. So for the record it is good to mask on, put on your mask, observe social distance, don't greet your neighbor, just see your neighbor and smile in the name of Jesus. Makofi kwa Yesu. Asante. Bwana Lelei, naona Kiswahili kinakanganya kidogo. Watu wanashangaa tutafanyaje Pastors Day mwezi wa 8. Wacha niseme tena vizuri. Kiswahili kinakanganya kidogo. Pastors Day itakuwa tarehe 8 Jumapili mwezi wa 11. Narudia. Tarehe 8. Nilisikia Mr. Lelei amesema mwezi wa 8 tarehe 11. Ni tarehe 11, tarehe 8 mwezi wa 11. Asante. Kwa hivyo nimesema wacha niweze tu kuelezea ndio watu waweze kuelewa. Siku ya Pastors, wachungaji ambao tuko Chebisas tumebarikiwa, tuko wachungaji wanne. Na najua wazee watatuelekeza baadaye Jumapili ijayo jinsi tutaweza kuenenda kwa sababu ya tarehe 8 mwezi wa 11. 8 November will be on a Sunday. Kwa hivyo tunashukuru sana. Pili, Reverend Cosmas hayuko pamoja nasi leo, ameenda sehemu za Nandi County, Kabiyet, na ameniambia ni wasalimu na anasema tuko pamoja, mpokeeni salamu. Asante. Tatu, aliyekuwa principal, mwalimu mkuu wa Chebisas ambaye the late B, nimetumwa na mke wake niwape salamu kwa kanisa la Chebisas, Mrs. B mwenyewe ambaye ni mwalimu pia amenituma na salamu kutoka sehemu za Bomet, na amesema nisalamie kanisa, na anasema ako na ujumbe spesheli kwa wazee. Mnaelewa saa hii ni msimu wa sherehe mingi, na kuna sherehe ya Son of B ambao wako jandoni, na ameniambia baadaye nizungumze na wazee, na pia Reverend, huo ni ujumbe ambao angewasilisha kwa wazee. Kando na salamu, kuna shughuli inaendelea mahali na anahitaji Chebisas, jinsi mlivyofanya kazi nzuri wakati wa msiba wa kumwaga mwalimu B, wakati tulipata msiba wa mwalimu wetu principal wa Chebisas, ameniambia anaamini ya kwamba bado mtafanya vile mlifanya na mtasimama, especially the CHF, kwa sababu the late principal alikuwa kwa CHF. Kando na hiyo, wageni karibuni katika jina la Yesu. Jina ni Kemboi Waltereno Kibet, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nilipoomba Mwenyezi Mungu anipe ujumbe tarehe 27, 28 na 29 na 30 mwezi wa Septemba, katika kugutuka kwa usingizi, nilipoamka kwa usingizi yangu na nikachukua notebook nikaandika wazo ambalo lilikujia, na kwa maombi, nilipokuwa kwa maombi, Mungu akaniambia himiza na tia moyo kanisa na tia moyo watu. I will scribble down the theme and the topic that we are going to share this morning and this afternoon. Na ujumbe ambao ulinikujia ndani ya moyo wangu na Mungu akaniambia jiandae na uweze kulisha kundi nalo, ni ujumbe ambao unasema kuwa Barnaba, na jina Barnaba hapo nimeweka kwa mabano, yule ambaye anatia hamasa na anatia moyo. Kwa Kiingereza tunasema be quote and quote Barnabas the encourager. Wakati kama huu kanisa inahitaji kutiwa moyo. Wakati kama huu familia inahitaji kutiwa moyo. Wakati kama huu Kila mtu, mwalimu hasa na mwanafunzi ambao wanarudi shule kesho, wanahitaji kutiwa moyo na wanaambia hata kama kalenda inaisha 2021, kalenda ya 2020 inaisha 2021 tarehe 16 mwezi wa 4, tunahitaji kutiwa moyo. Yule ambaye kwa serikali awe ni rais anahitaji kutiwa moyo. Mimi kama mchungaji nahitaji kutiwa moyo. I need encouragement as a servant of the Lord. A father needs encouragement wakati huu mgumu wa kifedha. Mama anahitaji kutiwa moyo hasa msimu huu ambapo tunaendelea kupambana na vitu vingi. Tunashukuru sana kwa sababu kwaya wametutia moyo kupitia kwa njia ya wimbo, na tunasema asante sana. Everybody needs an encouragement. Mimi na wewe tunahitaji encouragement. Wakati nilipoomba na nikakaa chini nikaambia Mungu, umenipea topic lakini hujanipea maneno ya kusema. Kuanzia last week na now this week nimekuwa nikiandaa, na nikaambia Mungu asante kwa sababu unahitaji kutia moyo kila mtu. Everybody needs an encouragement. Na kwa dakika chache ambayo iko mbele yetu, fungua pamoja nami katika kitabu cha Acts of Apostles chapter 4. Kufungua kitabu ya Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 36 na 37. Acts of Apostles chapter 4 verse 36 and 37, na somo letu la pili linapatikana katika Nabii Isaya mlango wa 3 mstari wa 10. Nitasoma Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari ni wa 36 na mstari wa 37. Biblia inasema hivi: na Yusufu aliyeitwa mtume Barnaba, na wakeka kwa mabano. Maana ya jina Barnaba, maana yake inamaanisha mwana wa faraja. Alikuwa ni Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro. Alikuwa na shamba akaliuza, akaleta fedha, akaiweka miguuni ya pa mitume. Somo letu la pili vile vile inasema katika Isaya mlango ni wa 3 mstari ni wa 10. Biblia inasema hivi katika Isaya mlango wa 3 mstari wa 10: waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Waambieni wateule wasife moyo, maana amewaandalia. Tuimbe kwa pamoja tunapoomba. Waambieni wateule wasife moyo, Bwana amewaandalia yaliyo mema. Mwenyezi Mungu unaishi na kutawala milele, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya nafasi nzuri ambayo umetupa kusikiliza kutoka kwako. Asante kwa sababu tumechukua nafasi ya kukuabudu kwa njia ya maombi na kwa njia ya kuimba. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu wakati taifa letu linapozidi kukaa chini ya maombi, tunaomba ya kwamba tukapate kujengwa pamoja na wewe, uabudiwe na upewe sifa, ni kwa sababu ya neno hili la siku ya leo. Naomba Mwenyezi Mungu nitumie kama chombo tu, maana mimi ni kiumbe dhaifu na ni chombo dhaifu. Naomba ya kwamba ukapate kunena pamoja na watu wako, ukapate kunena pamoja nami jinsi ulivyonena pamoja nami uliponipa ujumbe huu kwenye kichwa mwafaka, Be a Barnabas the Encourager. Asante kwa sababu neno lako litatutia nguvu. Asante kwa sababu maombi yanatutia nguvu. Asante kwa sababu kuimba inatutia nguvu. Tunaomba Mwenyezi Mungu tutie moyo asubuhi ya leo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunaomba tukiamini katika jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Yesu tunapoanza katika jina la Yesu. Biblia inasema palikuwepo na mtu mmoja jina lake ni Barnaba, lakini jina lake asili ni Joseph ama Joses. Huyu ni jamaa ambaye alikuwa anatoka katika island of Cyprus. Unapoenda katika UK kuna islands mbili, the island of Crete and the island of Cyprus. Kwa Kiswahili inaitwa Kipro, na si kama ni Kiprotich ama ni Kipro. Kipro. Biblia inasema alitoka katika kisiwa cha Kipro. Alikuwa ni Mlawi ama jina yake ilikuwa ni pasta. Na alipokuwa pasta, tunaambiwa mitume na wanafunzi wa Yesu Kristo walimbandika jina aka Barnabas, aka Mwana wa faraja ama mwana wa himizo. Wacha tu nikupe taarifa kidogo kuhusiana na huyu jamaa. Huyu ni jamaa ambaye alijulikana kama Joseph. Kazini yake alikuwa anajulikana kama John Mark. Barnabas ni mtu wa kwanza ambaye alikaribisha Paulo baada ya kugongana na Yesu ana kwa ana alipokuwa akichukua barua kwenda kutesa kanisa, alipokuwa akielekea Damascus. Anakutana na Yesu, Yesu anamwambia, kwa nini unaudhi kanisa? Ni yeye Paulo ama Saulo, kabla hajabadilisha jina kuwa Paulo, Saulo alikuwa anatesa kanisa, na ni Saulo ambaye alitia saini akasema ya kwamba nimehakikisha ya kwamba kuna jamaa anajulikana kama Stephen katika Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 7, in the book of Acts chapter 7, akasema mimi kama Saul from Tarsus, I have appended the signature that I am proving that Stephen is dead because I have the authority to persecute the church. Baada ya kuweka na sahihi, tunaambiwa akakutana na Yesu katika Acts of Apostles chapter 9. Unasoma chapter 9, anakutana na Yesu, huyu ni Paulo. Tunaambiwa ni Sauli. Anakutana na Yesu, Yesu anambadilisha na anamwambia, Sauli, Sauli, mbona watesa kanisa langu? Mbona unanitesa mimi? Tunaambiwa baadaye, baada ya kuambiwa hivyo, akapelekwa kwa Anania ambaye pia ni kuhani. Anania akamwombea, na alipomwombea baada ya miaka 12, 13, 14, Galatians chapter 2 inaelezea kwamba wakati Paulo sasa anaanza kuhubiri, mwenye alimkaribisha na akashawishi watu na akaambia watu, ule jamaa mwenye alikuwa anatesa kanisa ndio huyu amerudi leo, na nataka kuambia kwamba ameokoka na anapenda Yesu na ako tayari kuhubiri. Barnabas akachukua nafasi kuongelesha umati na kuongelesha Jerusalem, na akaambia Jerusalem, ule jamaa ambaye mlikuwa mnamjua ni mtu ambaye amebadilika sana. Kupitia kwa Barnabas mwana wa faraja, Paulo akaanza kuhubiri. Kupitia kwa Barnabas tunaambiwa pia kazini yake John Mark wakahubiri Injili. Kupitia kwa Barnabas akasuluhisha kesi ambayo ilikuwa kati ya Peter na Paulo wakati walipokuwa wakihubiri Injili. Mara nyingi walikosana kwa sababu ya tofauti na mawazo yao. Tunaambiwa kupitia kwa Barnabas, Silas pia akaungana na Paul. Kupitia kwa Barnabas, Timothy akaungana na Paul. Kupitia kwa Barnabas tunaambiwa Paulo na John wakakutana kwa pamoja kwa sababu ya Barnabas. Barnabas is the person to watch. He is the key person ambaye anaangalia kazi ya Injili imeendelea. Na anafanyaje hiyo kazi? Yeye si wa kuhubiri sana kama Paulo, yeye hawezi kuongea kama Apollo, lakini tunaambiwa alipokuwa katikati ya hawa watu wote alifanya kazi moja ya kuhimiza. Na hata watu walipochaguliwa na kesi ilikuwa imetokea kwa kanisa, Paulo tunaambiwa katika Acts chapter 13 verse 1 and 2, Mungu na Roho akasema, mnitengeeni Paulo na Barnabas kwa kazi ya kuhubiri na kushawishi kanisa. Asubuhi ya leo nasimama hapa nikitaka kutia moyo mtu, nataka kutia moyo baba, nataka kutia moyo mama, nataka kutia moyo kijana na nataka kutia moyo mtoto. Leo kando na kuniita Pastor Kemboi, unaweza niita tu Pastor Barnabas kwa sababu ya mafundisho leo. Makofi kwa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Unaweza niita tu aka Pastor Barnash, vijana wanasema Barngenge, whichever way. Uniite tu Pastor Barnaba ni sawa. Kwa sababu gani? Today I have the message of encouragement. Kama kuna huduma ambayo Yesu Kristo alifanya ambayo ilikuwa kubwa, ni huduma ya kutia watu moyo. Biblia inasema katika Acts chapter 10 verse 37 and 38, popote huyu Yesu mwana wa Nazareti alienda, alitenda mema. Visiwi walisikia, vipofu wakaona, walemavu wakatembea, bubu wakaongea. Popote Yesu Kristo alienda, alitenda mema. Kwa sababu gani? Mema aliyotenda ni kutia encouragement, ni kutia faraja kwa kila mtu ambaye alikutana na yeye. Makofi kwa Yesu ni kwa sababu hiyo kazi nzuri. Kwa hivyo ninapoanza tu, ningependa kukutia moyo leo ya kwamba leo sina ujumbe wa kukukosoa, leo sina ujumbe au mwingine wa kukushtua, niko na ujumbe wa kukutia moyo. Today my name is Pastor Barnabas Waltereno Kibet Kemboi, na naanza kwa kusema hivi: wakati maisha inapoonekana ya kwamba haikuchukulii vizuri, Maisha inaonekana wakati inapokupiga unahisi na kana kwamba umefinyilika na umefinyiwa sana. Waingereza wanasema you feel you are pressed between hard place and a rock. Wakati kama huo una feel ni kana kwamba maisha inakusakama. Sasa kuna watu wana feel life is suffocating. Life is suffocating because of the politics they see. Life is suffocating because of the problems they have in the family. Life is suffocating because of the debts, madeni. Maisha inaonekana kwamba inakusakama ni kwa sababu ya tabu na matatizo ambayo pengine iko kwako na inaonekana haiishi. Baada ya kusuluhisha hii unapatana na ingine. Nataka leo kukutia moyo ni kuambia kwamba Mungu anakupenda na yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Wakati unahisi ya kwamba when you feel you are tempted and tossed by life issues, saa hii unahisi ya kwamba kana kwamba maisha inakurusha huku na huku, you feel like you are being tossed by life here and there, every kind of hardship. I want to tell you there is encouragement. Ni wakati kama huo, wakati unaposikia na unahitaji kutiwa moyo. Ni wakati kama huo unahitaji kusikia mtu akuje na aokoe siku, kama vile inaonekananga kwa movie. You feel that somebody should come in and save the day, like the way it normally happens in the movies with the superheroes. You feel that you need salvation. Leo nimekuja kukutangazia kwamba lipo tumaini na yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Israeli walijipata katika hali hiyo. They came to a dead end. Na leo nataka nikufunze tu kidogo. Unaposoma Exodus chapter 14 verse 1 to 3 na usome Exodus chapter 14 verse 13 and 14, walifika mahali ambapo ilikuwa ngumu sana kufanya chochote. Mbele yao kuna bahari inaitwa bahari ya Shamu. Nyuma yao kuna jeshi ambalo linafuata, na kwa Kiingereza nimeita Fast and Furious Chariots of Pharaoh. Kando yao kuna milima na mabonde, na pale ambapo walikuwa palikuwa panajulikana kama Migdol. Pale ambapo walikuwa mbele yao ilikuwa inajulikana kama Baal-zephon. Kando yao palikuwa panajulikana kama Pi-hahiroth. Na walikuwa mahali pale ambapo hawawezi kufanya chochote. Nyuma wanafuatwa na jeshi, mbele kuna bahari, kando kuna mabonde na milima, na nafasi ambayo imebaki na inaonekana inaweza saidia hao ni nafasi kutoka juu. Ndio maana ujumbe ambao Musa aliwapa wana wa Israeli, it was the message and it was the voice of hope and deliverance in the name of Jesus Christ. Akawaambia, ingawa mbele yetu kuna bahari, nyuma yetu kuna jeshi ya Farao, na kando na kando mahali ambapo panajulikana kama Baal-zephon na Pi-hahiroth, tunaambiwa ya kwamba hakuna kitu wangefanya. Ndio maana Mungu akamtumia Musa. Wakati unaonekana na kwamba umefika mwisho, hapo ndio Mungu anaingilia kati. Musa hata alikuwa anasema, kwa nini tumekuja hapa? Wana wa Israeli wanauliza Musa, kwa nini umetuleta hapa ndio tukufie hapa? It was a dead end. Lakini wakati alipozungumza, Moses' answer was the answer of hope and deliverance in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Hii inanikumbusha wimbo ambao unajulikana kama Count Your Many Blessings. Na pengine unaweza imba na wewe tu stanza 1 na stanza 2 usikie vile inaenda. Wimbo huu ambao unajulikana kama Count Your Blessings inaenda hivi. When upon life billows you are tempest tossed, when you are discouraged thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name The song says, when you feel you are tempted and you are tossed and you feel discouraged, anza kuhesabu baraka. Hesabu baraka ambayo Mungu alikutendea, hesabu baraka ambayo Mungu anazidi kukuonekania, baraka ya uhai, baraka ya afya na afya njema, baraka ya kusafiri salama na kufika vizuri. Jana nilipokuwa nasikia taarifa, nasikia watu wamepata ajali kwa maji, wengine wamepata ajali kwa barabara. Na tunaambia Mungu sisi ambao tumesafiri vizuri na tukafika salama, we count our blessing. Even though you feel that you are pressed here and there, count your blessing and you will see what the Lord has done. Katika masomo yetu ya leo kuna mtu mmoja ambaye nimemtaja alihesabu baraka na akachukua baraka kwa kanisa. Jina lake ni Barnaba. Na tunaambiwa alifanya kazi nzuri ya kuhimiza kanisa wakati kanisa ilipokuwa inapitia mateso. Kanisa hata saa hii inapitia mateso ya aina yake. Kuna mateso ya familia, kuna mateso ya shida shida mingi, vitu mingi. During the persecution of the early church, Barnabas was instrumental. He did exemplary work in encouraging the church. It is recorded in Acts chapter 11 verse 23 to 26. Paulo alipokuwa kwa gereza, akaambia kanisa, hata kama niko kwa gereza nimefungwa hapa Rome, akaambia kanisa wa Filipi, rejoice in the Lord, and again I will say rejoice. Furahini katika Bwana, na tena anasema siku zote furahini. It is a high level of maturity when you say that. Wakati unaposema God is good na hata unajua nyumbani si mzuri, it is a high level of maturity. 2020 kama Chebisas tumekuwa tukizungumza kama spiritual maturity as our main theme. Na baada ya wiki mbili ama tatu zinazokuja mbele tutarudi kwa kitabu ya Philippians, kwa sababu corona ilipoingia ikabidi tuanze program ya kutia moyo kanisa na kujenga kanisa. It is a high level of maturity when you are shedding tears in your eyes and you still say God is good. Wakati unapotoa machozi kwa macho yako na unasema bado Mungu ni mwema. Wakati hauoni kitu na bado unasema God is good. It is a high level of maturity. Mtu ako prison na anaambia kanisa rejoice in the Lord, na kwa prison there is no rejoicing at all. Na anaambia kanisa rejoice in the Lord. It is a high level of maturity. Kuna motivational speaker, huyu ni msemaji wa hamasa, anapenda kuzungumza na anaongelesha watu. Si Mkristo, lakini alisema kitu ambayo nafurahia. Anajulikana kama Gaur Gopal. Gaur Gopal anasema hivi, na nataka utumie macho hapa vizuri. No challenges, no growth. No challenges, no growth. Ni sentence ambayo inaonekana ni same, but ukiangalia kwa vizuri utagundua kwamba inamaanisha vitu tofauti mbili ambayo haiwezi kufanana. Anasema pasipo na changamoto hauwezi kuwa. Jua changamoto na ujue jinsi ya kukua. From a motivational point of view, it is true. When you know challenges, you will know how to grow over your challenges. When you do not have any challenges, you will not grow. Kwa hivyo challenges that we face in life, no matter what kind of challenges, it is helping us to grow. Waswahili wanasema hivi, heri kufa macho kuliko kufa moyo. It is good to be encouraged in heart and to know that Jesus is with us and he will never leave us nor forsake us. Just the way Barnabas encouraged the church, we also need encouragement in tough and trying times. Jinsi Barnaba aliweza kuhimiza na kutia moyo kanisa, pia sisi wakati tunapojaribiwa na wakati wa majaribu lazima pia tuwe na ujasiri. Kuna mtu ambaye alisema hivi, when the going gets tough, the tough gets going. When the going gets tough, the tough gets going. Wacha tuzidi kusonga mbele. Na wakati nilipokuwa nikisoma Biblia, ndio maana niliomba Mungu nikamwambia nisaidie. Nikagundua ya kwamba Yesu alipokuwa Getsemani, na nikakumbuka ya kwamba Yesu alipokuwa Getsemani, anapolia machozi na anapotoa machozi na anasema Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kinipite, mpaka anatokwa na chozi la damu. Nilishangaa kusoma katika Luke 22 verse 43 ya kwamba kama kuna mtu alikuja akampiga mapaja na mabega na akampa pambaja na akamwambia mimi nakutia nguvu, ni malaika. Biblia inasema malaika wa Bwana akakuja na akamtia nguvu na akamtia moyo. Kwa theolojia sisi tunajua ya kwamba Malaika ni viumbe vidogo kushinda Yesu. Na in Hebrews chapter 2 yote ukisoma, you realize that Jesus Christ is superior than the angels. How comes the little beings inferior than Jesus, and Jesus is superior, anapewa nguvu na anatiwa nguvu na malaika? One message is clear. Everybody needs encouragement. Pastor anahitaji encouragement, mzee wa kanisa anahitaji kutiwa moyo, mama wa kanisa anahitaji kutiwa moyo. Licha ya changamoto nyingi ambazo anakumbana nazo, he needs encouragement, she needs encouragement. Ndio maana maandiko haya ilinitia changamoto kabisa na ikabidi tusome leo. Mithali 15 mstari wa 23 na 20 na 30. When you read in Proverbs 15 verse 23 and 30, utagundua kwamba kila mtu anahitaji encouragement na anahitaji kusikia sauti ya mtu ambaye itamtia nguvu. Na sauti ambayo inanitia moyo leo ni sauti hii ambayo inapatikana katika Mithali 15 mstari wa 23 na 30. Biblia inasema hivi: mtu ulifurahia jibu la kinywa chake, na neno linenwalo wakati wa kufaa ni jema kama nini. How pleasant is a timely word. Mstari wa 30 inaendelea kusema hivi: mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema huinenepesha mifupa. It is the healing to the bone. Wakati unaposikia kwamba maneno matamu yanatamkwa juu ya maisha yako na maneno mazuri kupitia kwa neno la Mwenyezi Mungu linapotamkwa kwa maisha yako, utahisi kutiwa moyo. Unahitaji kusoma Biblia ili uweze kutiwa moyo. Mimi na wewe tunahitaji kusoma Biblia ili tuweze kutiwa moyo. Unaposoma Biblia utatiwa moyo na utasikia kufarijika sana katika jina la Yesu Kristo. Utakaposikiliza neno la Mwenyezi Mungu na usikilize kwa makini, itakutia moyo. Unaposoma neno la Mwenyezi Mungu kwa njia ya maombi, itakutia moyo. Unapoendelea kutafakari mausia ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mwenyezi Mungu na pengine maneno ambayo wahubiri wanazidi kuhubiri, itakutia moyo. The following are the encouraging words when you feel down and out. Kwa sababu za dakika ambazo zinazidi kuyoyoma, nitazisoma jinsi ilivyo na sitaweza kunukuu mistari ya Biblia. Unaweza kujichukulia mistari ya Biblia. Pengine hapa kuna mtu anasema ndani yake, naona haiwezekani, it is impossible. Mungu anasema all things are possible. Pengine kuna mtu anasema I cannot do it. Mungu anasema you can do all things through Christ who strengthens you. Kuna mtu ambaye anasema hapa, naona sitaweza na siwezi. Mungu anasema ninaweza yote. Na Mungu ambaye anasema ninaweza yote, God is all able in all times according to 2 Corinthians chapter 9 verse 8. Kuna mtu anasema hapa, ninahisi woga, ninaona kabisa ninahisi woga. Mungu anasema I have not given you a spirit of fear. Je, sijekupa moyo wa uoga, bali nimekupa moyo wa upendo, utu wema na uangalifu. This is the Lord speaking to us. Mwingine anasema sioni kama niko na imani tosha. Warumi 12 mstari ni wa 3. Mungu anasema hivi, nimempa kila mmoja kiasi cha imani kulingana na kadri jinsi Roho anavyogawa. Pengine unasema mimi sina imani kama ya pastor, pengine unasema mimi sina imani kama ya mama fulani, mimi sina imani kama ya baba fulani. Biblia inasema katika Warumi 12, I have given everybody a measure of faith according to the distributing of the Holy Spirit. Mwingine anasema sina hekima ya kutosha na maarifa. Pengine unajiona mjinga. Wengine wanasema mimi sitaweza. Biblia inasema ya kwamba nitakupa hekima na maarifa ambayo unahitaji. Kuna mtu anasema hapa, Mimi sioni, nikijaribu kupiga hesabu hivi sioni mbele wala nyuma, sijui itakuwaje. Kwa Kiingereza wanasema I cannot figure it out. Kuna mtu ambaye anakaa chini hapa na anasema, Pastor, how can I figure this out? Mungu anasema nitaongoza hatua zako katika jina la Yesu. Makofi kwa Yesu katika jina la Yesu. Kama unanipata. Kuna mtu hapa anasema hivi, sijui nitamanage aje kuanzia kesho tarehe 12 mpaka 2021 mwezi wa 4. Sijui, I don't know how I'm going to manage. Ukipiga hesabu zako unaona haziingiani. Ukijaribu kuangalia hii iko upside down, ukijaribu kuleta hii haishiki. Hakuna hesabu inaingiana. Somebody somewhere is saying, how am I going to manage? God is saying, I will supply all your needs through Christ riches in glory. Kuna mtu ambaye anasema sijui itakuwaje, lakini anasema nitakupa mahitaji yako. Kuna mtu ananiuliza, Pastor, how is that going to happen? I want to say I don't know how, but that is what God is saying, that I am going to provide according to your needs, according to the riches in glory, in Jesus name. Kuna mtu ambaye anasema hapa, nimechoka pastor. Pengine amechoka na familia, pengine amechoshwa na watoto. Kuna mtu anasikia amechoka, hawezi kuendelea na safari. Nataka kukuambia kwamba Mungu anasema hivi, I will give you rest if you abide in me. Kuna mtu anasema kando na kuchoka sioni nikiendelea, I cannot go on. Nimejaribu hii na ifanye na haifaulu, I cannot go on, siwezi kuendelea. Niko na hadithi ya watu wawili hapa. Kuna mmoja ambaye anasema hivi, if you feel you cannot go on, Mungu akaambia Paulo katika Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9, neema yangu imekutosha. Hata kama inaonekana safari ni ngumu, neema yangu imefanya nini? Imekutosha. Kuna jamaa ambaye aliona mimi siwezi kuendelea hivi, mpaka ikabidi anakasirikia Mungu na akaambia Mungu, Mungu, ni kweli umenitumia, ni kweli nilisimamisha mvua, ni kweli nilipigana na Baal, ni kweli nimefanya kazi nzuri. Na anaambia Mungu na anapigia Mungu kelele. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 4 mpaka 9, ukisoma utashangaa. Huyu ni nabii wa Mungu, ametumika na Mungu kufanya maajabu, lakini akaambia wanafunzi wenye walikuwa pamoja na yeye, mwende mtafute chakula hivi, wacha mimi niende hivi. Akaenda kwa jangwa, na akaenda kwa jangwa akilalamikia Mungu na akaambia Mungu, Mungu, mimi sioni kama nitaendelea tena kuwa mtumishi wako. Naona heri nikufe kama mababu zangu, niue hapa saa hii. Biblia inasema alipokuwa amekaa chini of the plum tree, akaambia Mungu, niue na nikufe saa hii, na akalala kwa sababu alikuwa amechoka. Akasikia sauti ikimwambia, Elijah, amka, kula, tembea, anza mwendo, safari bado ni mrefu. Ingawa bado safari ni mrefu, kuna sauti itakwambia amka, endelea na safari. Nimesema when the going gets tough, the tough gets going. That is a word of encouragement. Saa zingine unaangalia hivi, mimi naona siwezi kuendelea tena, lakini nataka kukutia moyo asubuhi ya leo na mchana wa leo ya kwamba when you see that you cannot go on, remember Prophet Elijah. Mungu akamwambia, amka mtumishi wa Mungu, kula mkate ambaye ilitoka tu out of nowhere, na akaona kuna mtungi inachemsha vitu hapo, na akamwambia kula, amka, kula, bado safari ni mrefu. Ingawa bado safari yetu ni ndefu, bado tunatiwa moyo. Kuna mtu anasema, Pastor, nahisi nimeachiliwa na niko mpweke. Mungu anasema sitakusahau na sitakuacha. Kuna mtu anasema I am so worried, nahisi niko na wasiwasi kabisa. Mungu anasema cast all your cares and worries unto me. Kuna mtu ambaye anasema, Pastor, mimi naona ya kwamba si wa maana sana na naona sistahili sana, lakini Mungu anasema it will be worth. Kuna mtu anasema it is a hopeless situation and I am hopeless. Sioni kama bado niko na tumaini na sioni kama bado ninaweza tena, tumaini limeisha. Lakini Biblia inasema hivi, tumaini lako halitakatika na halitakatwa. Proverbs 22 verse 18. Ecclesiastes chapter 4 verse 9, Jeremiah 29 verse 11. Ecclesiastes chapter 4 inasema hivi, So long as mwanadamu bado ako na pumzi ndani yake, bado kuna tumaini katika jina la Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu kama unanielewa katika jina la Yesu. So long as bado unapumua, bado kuna tumaini. Ecclesiastes chapter 4, so long as the human being is still alive, there is still hope, because better a living dog than a dead lion. Wakati niliposoma hiyo katika Ecclesiastes chapter 4 nikashangaa. Mungu anasema so long as bado unapumua. Kuna mtu anasema sijakula kitu siku mbili, sijafaulu na sijaifanya hii kwa siku kadhaa, lakini nataka kusema leo as Pastor Barnabas, so long as you are still alive and kicking, there is still hope in the name of Jesus Christ. Jeremiah 29:11 ni barua ya tumaini. Watu wengi wamekuwa wakiquote Jeremiah 29 verse 11. It is the letter of hope to the captives who are in exile. Mungu anaambia ingawa mko katika mateka, na unaposoma Jeremiah 29 verse 5 na verse 4, Biblia inasema hii ni barua ambayo iliandikwa kwa watu ambao walikuwa wametekwa nyara, na wakaambia hivi, maana ninajua mawazo ninayowazia mimi ni mawazo ya kuwapa nyinyi tumaini na maisha ya baadaye kufanikiwa. It is a letter of hope. Kuna mtu anasema I am a failure, na kando kuwa na failure, mimi ni mtu ambaye kila siku naanguka, najaribu hii inakataa, nafanya hii haishiki, mpaka nimekuwa na uoga. I'm a failure and I'm a fearful person. God is saying, kama vile aliambia watu wawili, aliambia Gideon, wake up mighty warrior, wake up mighty man of warrior. Akaambia Deborah, tell your heart to march on. Ambia moyo yako izidi kujizatiti zaidi na izidi kusonga mbele. Gideon anaambiwa wake up, rise up mighty warrior. Deborah anaambiwa ambia moyo yako ipige tena, bado tunasonga mbele. Tell your soul to march on, be strong. Tell your soul be strong. Judges chapter 5 verse 21. Deborah anasema hivyo. Kuna mtu ambaye anasema mahali hapa, mimi naona kabisa siwezi, na pengine kuna mtu ambaye anaona yeye ni mgonjwa na anasema inakaa naweza kufa. To those who are sick corporately we can say, I am the Lord who healeth thee. Kwa wale ambao wanahisi wanyonge, Biblia inasema wacha ambao wanajihisi wanyonge waseme I am strong. Kuna wale ambao wanasema pastor, nimefika njia panda, sijui niende left ama right ama nirudi nyuma ama nisonge mbele. Biblia inasema hivi katika Zaburi 25 verse 4, I will show you the path that you will take. Makofi kwa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Kuna yule ambaye anasema mimi nimefika kwa njia panda. Nabii Yeremia alikuwa anaona watu wamefika hapo. Jeremiah 6:16. Jeremiah 6:16 anasema stand at the crossroad and ask for the right path that you are going to follow on. Ukisoma Jeremiah 16 verse 16, 6 verse 16, Jeremiah akaambiwa ambia watu wasimame kwa njia panda na mimi nitaonesha, na wasipouliza njia shauri yao watapotea. Ask for the right path and you are going to succeed. Isaiah 43 verse 19 nasema, tazama nafanya mambo mapya, natengeneza njia jangwani, natengeneza njia pasipo na njia. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13, Biblia inasema hakuna jaribu ambalo limetufikia ambayo Bwana hawezi kutengeneza njia kwayo, hata kama inaonekana ni nzito namna gani. Leo I am a Barnabas, leo I am the encourager. God is going to make a way where there seems to be no way in Jesus name. Kuna watu ambao wanang'ang'ana na shida aina fulani na dhambi aina fulani, uraibu aina fulani. People are struggling with all kinds of addictions. People are struggling with all kinds of obsession. Mungu anasema I am going to break every chain and I am going to break every curse and I am going to set the captive free, katika Luka 4 mstari wa 19. Kama kuna laana ambayo unasikia na kuogopesha, Biblia inasema katika Wagalatia 13 mstari wa 13, Galatians chapter 3 verse 13, Jesus Christ was made a curse for our own sake, so that we are going to be blessed no matter what curses that we are feeling that we have. Makofi kwa Yesu kama unanipata katika jina la Yesu Kristo. Kuna yule ambaye anasema nimedharauliwa na nimefinyiliwa na nimeonelewa sana. Mungu anasema utakumbukwa tena Na utainuliwa juu kama Ana alivyofanyiwa na kama Mephibosheth mwana wa Jonathan alivyofanyiwa. Kuna mtu anasema, Pastor, saa hii kuna watu ambao wanasikia hivyo wanasema I feel wasted na feel nimeenda hasara. I feel I am wasted. Pengine kuna mtu amekuwaste na amekufanya umeona hasara. The prophecy of Joel is still alive today. The Bible says, I will restore whatever was eaten. Na anasema I will restore whatever was eaten in three levels, with the big locust, with the small locust, and with the medium locust. I am going to recover them in the name of Jesus Christ. Kuna mtu sasa ananisikia na anasema, Pastor, how? How is that going to happen, Pastor? Nataka kusema hivi, I don't know how, but God knows how, in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye anasema hapa, mimi nimepambana kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, na pengine ni pastor ama mnatumika na Mwenyezi Mungu na Mungu anakutumia mahali. Unasema I'm struggling na napambana na maisha. Mpaka kuna watu wamekuwa wamesema kila mtu siku hizi apambane na hali yake. Nataka kukuambia hivi, your labor is not in vain katika jina la Yesu Kristo. Kuna yule ambaye anasema watu wamemchekea. Kuna yule ambaye anasema nimenyang'anywa haki na hata sioni kama kuna usawa katika nchi. Mungu anasema I am the God who judges without favoritism. Kuna watu ambao watu wanatuchekea hasa sisi wa Kristo. Na wacha tu niulize swali. Wangapi wamejipata kwa tabu na wakahisi ya kwamba dunia inawachekelea? Hilo tu mkono. Wangapi wamesikia mtu anakuchekelea na anasema unaendaka kanisa kila siku, wapi Mungu yako? Wangapi wamesikia kitu kama hiyo mahali? Yaani sisi ni wazuri, hatujaipitia changamoto. Wangapi wamesikia? Unasikia mtu anakuambia watoto wako wanaendaka kanisa kila siku na wajifaulu kama wangu. Wangapi wamesikia maneno tu ya uchokozi? Wangapi wamesikia maneno ya uchokozi kama hiyo? Unasikia mwingine anakuambia umekuwa ukienda kila siku kanisa, unaomba kila siku, na nikiangalia maisha yangu na yako hakuna tofauti, hata hakuna difference. In fact yangu inaonekana ni mzuri kushinda yako. Unaenda kanisa, Mungu wako ako wapi? Hiyo ni swali ambayo iliulizwa mara nyingi katika Psalm 42 verse 3. Waliuliza, where is their God? Mungu wao ako wapi? Kuna mtu mmoja ambaye alijibu vizuri, anajulikana kama Job. Alijibu na akasema hivi, I know my Redeemer lives. Hakuna wimbo mzuri ambao imeimbwa hivyo, najua mtetezi wangu anaishi, anaishi, najua mtetezi wangu anaishi, anaishi. Kuna watu ambao wanasema hata kama watu wanatuchekelea namna gani, I know my Redeemer lives. Kuna watu ambao wamechekelewa, pengine wamechekelea watoto wako, wamechekelea kazi yako, mpaka Biblia inasema katika Mika 7 mstari wa 8, usifurahi adui yangu ninapoanguka mimi, kwa sababu kuna siku nitasimama na Bwana atakuwa mwangaza wangu. Usifurahi. Kuna watu wanafurahia wakati wanaangalia unapitia tabu. Usifurahi. Usifurahi wakati mtu anapopitia kitu, muombee. Hata kuna yule ambaye anasema usifurahi adui yangu, niombee, niombee. Endelea kunena positivity where there is negativity. Ukisikia mtu anasema it will fail, unaambia fail simply means first attempt in learning. Ukisikia mtu anasema no, no inamaanisha next opportunity. Ukisikia mtu amefika mwisho, it is the end, mwambie effort never dies. Paulo ali-encourage kanisa na wakaambia hivi, na nitataja kwa list. Heshima iwekwe juu sana. Ishi na amani na watu wote. Onya ambao ni wavivu. Tia moyo ambao ni waoga. Saidia ambao ni wanyonge. Vumilia kila mtu. Usilipize kisasi. Tenda mema kila wakati na kwa wote. Furahia kila wakati, omba bila kukoma, peana shukurani kwa kila jambo, Usizime roho wa Mungu wa Roho Mtakatifu ambaye ako ndani yako. Usiutweze unabii ama uchukulie unabii kwa uzaa. Jaribu iliyo njema, jiepushe na kila ovu. Na akamaliza na akisema hivi, may the God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole spirit, body and soul be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Kwa maana yule ambaye aliwaita ni mwaminifu na atatenda. Amina. Kwa hivyo ndugu na dada kanisa, nataka kukushauri leo na kukutia moyo. Be a Barnaba the encourager. Kuwa Barnaba the encourager nyumbani, kuwa Barnaba the encourager kanisani, kuwa Barnaba the encourager mahali pa kazi, kuwa Barnaba mahali pa shule na kila taasisi, na kuwa Barnaba kwa maisha ya kila siku. Mimi ni Barnaba. Je, wewe? Na Mungu awabariki katika jina la Yesu. Waambieni wateule wasife moyo, Bwana amewaandalia yaliyo mema. Waambieni wateule wasife moyo, Bwana amewaandalia yaliyo mema. Waambieni makanisa wasife moyo, Bwana amewaandalia yaliyo mema. Imbeni, waambieni wateule wasife moyo, Bwana amewaandalia yaliyo mema. Ambia taifa la Kenya wasife moyo, Bwana amewaandalia yaliyo mema. Imba, waambieni wateule wasife moyo, Bwana amewaandalia yaliyo mema. Waambieni wanafunzi wasife moyo, Bwana amewaandalia yaliyo mema. Siba, waambieni wateule wasife moyo, Bwana amewaandalia yaliyo mema. Hakika Mtakatifu Mungu wetu umetuandalia yaliyo mema. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo ukazidi kututia moyo kupitia neno lako. Asante kwa sababu umetukumbusha maneno mazito makuu ya kwamba liko tumaini kwa kila jambo. Asante kwa sababu ya kila mzee, asante kwa sababu ya kila mama, asante kwa sababu ya kila kijana, asante kwa sababu ya kila mtoto. Licha ya magumu ambayo tunapitia katika maisha yetu, tunaomba Mwenyezi Mungu apate kutembea pamoja nasi. Mara nyingi tukitumia macho yetu ya nyama hatuwezi kuona, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu ndani ya mioyo yetu tukazidi kujiambia katika mioyo yetu kuwa na nguvu, songa mbele katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kila familia, asante kwa sababu ya kila shule, asante kwa sababu ya wanafunzi watakaporudi shule siku ya kesho. Mwenyezi Mungu, naomba ya Mungu akapate kuwatangulia, watetee na washindanie. Bariki sisi kila mmoja na hitaji letu. Asante kwa sababu umenena pamoja nasi. Acha neno lako likazidi kukaa ndani ya mioyo yetu. Uabudiwe na upewe sifa sasa na hata milele. Kwa Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Asante. Tunapoenda kutoa matoleo yetu, kama mtu angependa kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa wimbo ama kwaya ama praise and worship, anapokuja atupokee kwa neema. Asante, Mungu awabariki.
Hizo mimi nimehimizika. Nimehimizika kwa sababu mimi ni kwa wale tulikuwa na prof tukisema shule kufunguliwa ni 2021. Sasa ni kesho. So umetia hata mimi moyo, na wazazi ambao natafakari sana kuhusu wiki hii, nikakuja na mstari kwamba wabarikiwa wale wazazi hawana watoto kwa grade 4, class 8 na form 4, for they shall have peace. Bwana asifiwe. Wapi waimbaji? Watupe wimbo alafu tuombe matoleo. Utakapotoka utatoa matoleo pale na pale na pale. So kwa inapojiandaa, acha tuombe katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu wa kuabudu na matoleo zetu. Tunaomba kwamba